Swali ambalo linauliza pale, yaani Wakenya wanapiga huwa wanajisajili kama wapiga kura, lakini ikifika katika kujitokeza na kupiga kura unapata hawajitokezi. Sasa leo zoezi la kuwasajili wapiga kura ambao hawajawahi kujisajiliwa, kuna 5.6 million young men ambao wamefikisha umri wa miaka 18.
Mm.
Zoezi linazinduliwa rasmi leo hii na IEBC chairman Ethekon pale Kajiado. Sasa Mkenya yoyote yule anaweza kwenda kujisajili except katika constituencies kama vile Ugunja, Malava, Baringo County, mahali ambapo kuna by election ambayo inakuja, hapo ndipo peke yake hauwezi kwenda kujisajili.
Mm.
Kwa hivyo vijana ambao wamefikisha miaka 18, una kitambulisho chako, kuanzia leo unaweza kwenda kwenye IEBC constituency office.
Okay.
Ukifika pale unajisajili. Sasa wasiwasi ya gazeti hili linauliza hawa vijana ambao wanasajiliwa, the new voters, wataweza kujitokeza na kuleta mabadiliko 2027 ama watakataa kuja kupiga kura kama walivyofanya last time? Tukaona wapiga kura wengi hawajajitokeza na unapata zoezi zima pia linakuwa na shida.
Mimi tu vile nimekuwa nikisema hapa LuchivyaNaWilbrodaMilele ya kwamba ile vita yote ambayo tumepigana kwenda barabarani tukitaka Kenya ambayo ni bora itakuwa yote ni ya bure kama hatutajisajili na kama tutapiga kura.
Ndio, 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 yes,
So wewe kama mtu mzima, labda pale kwako nyumbani uko na kijana wako, msichana wako ambaye amefikisha 18 years, encourage them waende wakajisajili kama wapiga kura. Wewe kama wewe ni jirani, awe ni jirani yako, awe ni mtoto wako, awe ni mtoto wa dadako, encourage them waende wakajisajili kama wapiga kura. Otherwise hiyo vita yote, vifo vyote, zile maisha ambazo zimepotezwa katika kupigania hii nchi LuchivyaNaWilbrodaMilele, yote itakuwa imeenda bure.
ndio. Bila shaka dakika pale zikiwa zimekatika 48.
Oh yes.
Wacha tuangalie gazeti la Daily Nation linazungumzia juu ya ajali ambayo ilifanyika mwishoni mwa juma.
Mm.
Watu 13 wakauawa, walikuwa kwenye matatu kwenye barabara ya Nakuru Nairobi Highway katika eneo la Kikopey.
Oh,
14 sita matatu, imagine passenger 13 wakapoteza maisha yao. Hii ni ajali ambayo imeshtua wengi sana katika barabara ya Nakuru Eldoret Highway, Nakuru Nairobi Highway, ajali ambayo ilitokea pale Kikopey baada ya matatu hii kugongana ana kwa ana, yani kugongana face to face, yani head on collision pamoja na trailer kwenye barabara hii. Na unajua kwenye barabara hiyo hiyo kulikuwa na ajali nyingine ambayo ilikuwa imetokea, na kulikuwa na mgonjwa alikuwa pale katika hospitali ya St Mary's.
tisha. Mm. Mm.
Familia yake wakaenda kumtoa pale na ambulance ili aletwe Nairobi.
Mm.
Bado hiyo ambulance pia ikagongana na trailer tena, waliokuwemo kwenye ambulance wakiwemo wahudumu, mume wake na relative pamoja na yule mgonjwa ambaye alikuwa anasafirishwa, wakapoteza maisha yao.
Ai, vifo zingine LuchivyaNaWilbrodaMilele hata zinasikitisha haki.
Hizi ni ajali ambazo zimeanza kutia wasiwasi.
Hii inasikitisha sana.
Ndio maana tunatoa wito kwa madereva, tunatoa wito kwa wale ambao wanatumia barabara, hata pasenja wewe mwenyewe ukiwa pale ndani ya gari unaona dereva ana overtake mahali ambapo hafai ku overtake, unaona dereva anaenda mwendo ambao haufai.
Mm. Ndio. Mm. Dereva amelewa.
Dereva unamuona amekazana kuongeaongea kwenye simu, ana chati chati pale na anaendelea kuendesha.
Mm.
Don't keep quiet, zungumzia, piga kelele.
Kweli.
Na wewe dereva ukiwa pale, wewe ni dereva umebeba abiria, jamani, mbio ni za nini?
Eh.
Ukipata kuna msongamano wa magari, nenda na jam.